Sasa hizi mabibi na mabwana, au salamu aleikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo nataka nishare na nyinyi kuhusu ndoto. Unaweza ukaota ndoto uko katika safari, lakini katika safari hiyo iwe ya kikazi, iwe ya kusafiri, kusalimia ndugu na jamaa, lakini unapoota ndoto ya namna hiyo, unaweza ukaota uko safarini, lakini katikati ya safari ukakutana na nyoka mkubwa. Unapokutana na nyoka mkubwa, nyoka huyo akakugonga, au nyoka huyo akakutemea mate, au nyoka huyo ukapishana naye, utambue hii ni hatari ambayo inakuja kwako. Unapokutana na nyoka, hasa nyoka huyo akawa mweusi, nyoka huyo akakung'ata, ina maana tayari umeshaingia kwenye uadui, maana nyoka ni uchawi. Sasa nyoka anapokung'ata, ina maana tayari ameshakuachia uchawi katika mwili wako. Kwa hiyo unapokutana na nyoka huyo kisha akakuonyesha ishara hizo, anaweza asikung'ate au ukapishana naye akakuangalia we ukapita, utambue kuna ishara si nzuri ambayo itakuja kwenye safari yako. Aidha kule unakoenda sio salama, utakutana na vita au na uadui, au kule unakokwenda utakutana na mambo yako yataharibika, au kule unakokwenda utakutana hata na msiba. Nyoka huyo anakuonyesha ishara. Sasa nyoka huyo anayekuonyesha ishara ni nyoka namna gani? Inakuwa ni nyota wa kichawi. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Sasa kama anakuwa ni nyota wa kichawi, ni nyoka wa kichawi, ina maana anapokuachia ule uchawi utajikuta tu unapoamka basi hujisikii vizuri. Kwa hiyo sasa kama utapuuza ndoto hiyo, maana tayari uchawi umeshaingia kwenye mwili wako, ina maana ni ile sumu ya yule nyoka tayari imeingia kwenye mwili wake, moja kwa moja utapata maradhi. Kama ni mambo yako yataharibika, kama mipango yako pia itaharibika, kama ni vitu ambavyo ulikuwa umevipanga vitaharibika, kwa sababu tayari kuna uchawi ambao umeingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo unapopata ndoto ya namna hiyo, haraka sana iwezekanavyo nifanyie mawasiliano au omba ushauri. Hata ukinifanyia mawasiliano nikushauri kwamba ni kitu gani uweze kufanya kuepukana na hizo ndoto. Maana unapoota ndoto za namna hii mara kwa mara, ina maana kuna uadui au kuna uchawi au kuna vita isiyo ya kawaida ambayo ni ya ndani ya kiroho, kwa macho ya kawaida huwezi kuijua. Kwa hiyo itakuwa ni kuna uchawi au kuna wachawi au kuna vita ya kiroho ambayo inakuwa inakufuatilia, ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Sasa unapopumzika, ile malaika au mizimu inakuonyesha kwamba vita unayopambana nayo ni vita ya namna gani. Kwa ndoto ya namna hiyo, sio lazima uende tena kwa mtaalamu, hapana. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu ya mbali, unaweza ukanifanyia mawasiliano, nikaweza kukuelekeza namna gani unaweza kuondokana na hilo tatizo. Kwa hiyo popote ulipo nifanyie mawasiliano, niweze kukushauri au nikupe mwongozo ili uweze kuondokana na vita hizo zinazokusumbua au na vita hizo za kichawi au wabaya wanaokufuatilia au hizo roho zinazokufuatilia na kukupa mitihani, niweze kukusaidia. Ndugu zangu, karibuni sana. Mimi nipo pamoja na nyinyi kwa kuweza kupewa ushauri, kupewa mwongozo, kusaidiwa, basi niko pamoja na mimi. Karibuni sana, mtaendelea kuwasiliana na muendelee kunifuatilia katika vipindi vyangu vingi. Tutaendelea na kushirikiana kwa kuweza kusaidiana na kupeana tiba. Karibuni sana ndugu zangu.